90.1.
Vos FM.
Imeenda kabisa.
Vos FM.
Kwa kushiriki siku ya leo nimeibuka kuwa mshindi wa pili, ambapo nimepewa zawadi zifuatazo: nimepewa toroli, nimepewa brush ya kusafishia, nimepewa gumboot za kuvaa, nimepewa ndoo ya kuchotea maji, pia nimepewa na t-shirt. Hii imenitia moyo kuwa nilichokuwa nakifanya kinaonekana na watu, na imenitia nguvu ya kuweza kupambana zaidi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilipoishia imenipa nguvu ya kuongeza sehemu nyingine. Yes.
Utekelezaji wa mambo ya kitaalamu kuhusiana na ufugaji yametokana na kutembelewa na wataalamu wa FAO, na hata wanapotupa zawadi kwamba tumetekeleza kile ambacho walikuwa wametuagiza ni katika kutumotisha tu, lakini mimi nimeshaona kwamba kwa namna hiyo tunakwenda kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu kama unapewa motisha na watu ambao wako nje ya eneo la kwako kwa faida yako, nafikiri inatumotisha zaidi kwenda juu zaidi ya hapa ambapo tumefikia, na ninaamini kwamba tutafika mbali zaidi kutokana na jinsi ambavyo tunaendelea kutekeleza kile ambacho tulikuwa tumeagizwa na FAO.
Hamasa zaidi katika kufanya usafi na kuweza kuwahudumia nguruwe wangu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Sisi tuliobahatika tukifanya vizuri, naamini mambo mazuri yanafanya nini? Yanakuja. Tunakwenda kufuga. Huu ni mtaji ambao unapewa, ambao Mtanzania yoyote angepewa. Sasa mwishoni tutakupima, je, umekusaidia? Lakini kwa watu hawa ninaowaona, mimi naamini wanaweza wakanufaika na mradi huu na tukaondokana na umaskini. Kwa wito wangu kwenu, nendeni baada ya kupata haya mafunzo mkazingatia zile kanuni 26 alizosema mtaalamu, mkafuga vizuri, mnaweza mkalisha Tanzania na nje ya nchi na wananchi wakapata kipato. Yawezekana.
Hii ni radio yetu, asikwambie mtu.